Milele, Alfa tena ni Omega. Tuseme nini Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo? Tuseme nini Bwana kwa ajili ya kibali hichi? Tuseme nini Bwana kwa ajili ya neema hii? Hakika imegharimu mkono wako, imegharimu nguvu zako. Hatuna budi Bwana kukurudishia shukurani kwa matendo makubwa ambayo umetutendea wiki nzima. Angalia Bwana asubuhi ya leo, naomba uwepo wako wa Roho Mtakatifu ukashuke juu ya mtumishi wako Bwana, napoenda kutumika kijana huyu, asionekane yeye katika macho yetu, wacha kaonekane wewe Bwana Yesu. Vishe sura nyingine Bwana Yesu itakayetoka juu mbinguni Bwana. Achilia maneno mazuri ndani yake, achilia chemichemi ya neno ndani yake. Takaponena na watumishi wako wabarikiwe, wainuliwe na waongezeke. Na kataa kila nguvu zote za giza, kila roho yote ya kuchenoa, pingamizi, vikwazo, vita vya usingizi, maroho ya moje, anga la moje, madhabahu ya moje, ishara ya moje, roho yote Baba isiyotaka neno ndani ya watu wa Mungu, madhabahu iliyozaliwa ndani isiyotaka neno, watu wa kumtumikia Mungu, wa kusimama Baba katika madhabahuni, hiyo roho ninakemea, hiyo roho ninakemea, roho ya uoga ninaikemea, anga la kigugumizi ninalikemea katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe, uinuliwe Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe. Takaponena neno hili Baba, wacha sifa na utukufu zikurudie, maana watu wa Mungu wanaenda kupokea utukufu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme, sote tuseme, hii si darasa ya Pastor Emmanuel, hii si darasa ya Pastor Emmanuel, hawa si wanafunzi wa Pastor Emmanuel. Kataa hiyo roho, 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 kataa hiyo roho. Praise God. Piga shangwe na vigelegele. Rise and Shine wako wapi? Inueni mikono. Inueni mikono Rise and Shine. Nataka nione vikelekele vyenu. Acheni kulala. Acheni kulala watoto wangu. Vikelekele vyenu vitakubalika mbinguni. Amen. Na kupitia ibada ya leo mtabarikiwa. Amen. Tupate kuketi.
Praise God. Bwana asifiwe. Natumai mko wazima. Nashukuru Pastor kwa kunipea nafasi kusimama kama mhubiri wa siku ya leo. Na mwalimu wetu namshukuru, namwambia asante kwa kunipea nafasi hii. Leo tutaenda kuzungumza kuhusu matumaini ama hope. Asifiwe kanisa. Matumaini. Tukapate kujua maana ya matumaini. Matumaini ni hali ya kuwa na imani au matarajio mema kuhusu jambo la sasa au la baadaye. Unapokuwa na matumaini, utapata kujua mambo, utaweza kuendeleza mambo yako na kuishi katika mfano mwema wa Kristo. Ama kuamini kwamba mambo yatakuwa bora hata kama hali ni ngumu. Katika maisha yako, shida unazozipitia ziweke kwa Mungu, naye Mungu ataweza kukusaidia. Usikate tamaa licha ya changamoto unazopitia, zidi kumtegemea Mungu na kufahamu kuwa Mungu ndiye mtetezi wako na ataweza kukusaidia. Manufaa ya matumaini. Jambo la kwanza, hutoa nguvu ya kuvumilia. Katika shida zako, zidi kuvumilia, usikate tamaa. Usiseme ati rafiki yangu ako na gari kubwa, mimi mbona sina. Hufai kuwa hivyo. Wewe zidi kuvumilia na ujue kuwa Mungu atatenda na wakati wake. Jambo la pili, huleta amani ya moyo. Mtu mwenye matumaini huwa na utulivu wa ndani hata katika hali ngumu. Jambo la tatu, huongeza imani. Matumaini huimarisha uhusiano wako na Mungu na kukuza imani yako. Unapokuwa kwa shida, mtegemee Mungu, muombe Mungu, mwambie Mungu, hali yangu ni hivi na hivi. Unaona shida ninazozipitia. Zidi kumtegemea Mungu naye atakusaidia popote uendapo. Ya nne, huchochea juhudi na bidii. Ukiwa na matumaini, unaendelea kujitahidi kwa sababu unaamini kuna matokeo mazuri mbele.
Pili iliyopita tuliona dada yetu, yeye alikuwa madaktari wake walikuwa wanakufa moyo. Yeye alizidi kuwapea madaktari matumaini na kujua kuwa atatoka vyema na atatoka salama na mtoto wake.
Amen.
Kwa hiyo zidi kuwa na matumaini katika maisha yako. Jambo la tano, kupunguza kukata tamaa. Hukuzuia kuanguka katika hali ya huzuni au kukata tamaa kabisa.
Amina.
Tukapate kujua vitabu vinavyozungumzia matumaini. Tukapate msomaji wetu akatusomea Warumi 5:3-5.
Warumi 5:3 kuanzia 3 inasema, wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Ndiyo, mnaambiwa mkapate kuishi katika furaha. Dhiki huleta saburi na saburi huzaa matumaini. Matumaini yanakuwa hata katikati ya shida. Katika shida zako mtangulize Mungu mbele.
Amina.
Usiseme ati Mungu hapa kwenye nimefika hapa ndo mwisho. Hapana, we zidi kuwa na matumaini katika Kristo na ufahamu kuwa yeye ndiyo mtetezi na anaweza kukusaidia katika shida yoyote unayopitia. Kitabu cha pili, Wakolosai 1:27.
Wakolosai 1:27 inasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Ndiyo, hapo tunapata kuona kuna tumaini la utukufu. Unapokuwa kwa shida zako, we zidi tu kumshukuru Mungu na Mungu ataweza kukusaidia na kukuongezea yale mengine unayoyataka. Usikufe moyo, we tu mtegemee Mungu kwa hali yako, ufahamu kuwa Mungu ndiye kila kitu katika maisha yako. Zaburi 42 mstari wa 11. Zaburi 42 mstari wa 11.
Zaburi 42 mstari wa 11 inasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Ndiyo, hapo tunapata nafsi yangu, kwa nini kuinama? Usiruhusu nafsi yako ikushushe chini, usikuwe na matumaini na kufadhaika ndani yangu. Mtumaini Mungu. Hapo mtumaini Mungu katika jambo lolote ufanyalo, katika kazi yako, hata kama kazi yako iko chini, zidi kumtumainia Mungu na kujua kuwa atatenda.
Amen.
Kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Amen.
Amen.
Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunataka tukaweze kuendelea na mambo ibada yetu ya asubuhi. Wewe simama tu kwa miguu yako ili tukaweze
11 mstari wa kwanza.
Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Hapo kwa Waibrania 11 mstari wa kwanza inasisitiza kushikililia matumaini. Shikililia matumaini, huo ndio msingi bora katika maisha yako. Ukiachilia matumaini utaifanikiwa. Utakuwa unarudi nyuma, unaona wenzako wanazidi kusonga mbele na wewe uko hapo ukijiuliza maswali.
Amen.
Basi
Sasa kwa maisha yako shikililia matumaini na umfahamu Kristo vyema.
Yesu,
Amen.
Yeremia 29 mstari wa 11.
katika sababu yetu Jehova, imekupendeza Bwana ukatuongoze kwa mkutano wa afya. Twende tukaweze Bwana kuingia katika
29 mstari wa 11.
tunajua ya kwamba Bwana
Yeremia 29 mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo Ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana wewe msalaba Tunaomba Bwana katika katika ibada hii Bwana tunakuomba wewe, katika ibada hii Bwana katika ibada hii Bwana tunakuabudu wewe, katika ibada hii Bwana tunakuomba tena Bwana, ya damu ni kwa ajili ya wako Jehova.
Ndiyo, inaeleza ahadi za Mungu kuhusu matumaini. Mungu anaweza kututendea chochote tutakacho, ila tuzidi kumwomba na kushikilia matumaini, ndiposa Mungu akaweze kututetea na kututimizia yote sawasawa na mapenzi yake.
Asante Baba kwa ajili ya wakati huu, ninabarikisha wana wote mikononi mwako, wote ambao wanaenda kutumika Bwana katika ibada hii Bwana, ninajua ni wewe uliyewaandaa na ni wewe unawatuma Bwana.
Tukapate kufahamu aina ya matumaini. Jambo la kwanza, matumaini ya wokovu.
Wacha Bwana ukatetee mipango Jehova, ukatetee katakaweza Bwana.
Hapa tunapata kuamini kwamba Mungu ametuokoa na atatupeleka katika uzima wa milele. Tukapate kusoma kitabu cha Warumi 8:24.
Tunapoanza ibada hii Bwana, wacha Baba wa mbinguni tukaachilie roho ya unyenyekevu, kila wimbo Bwana utakao achiliwa Bwana, hata mahali ni mbali machoni pako Jehova. Baba wa mbinguni, tukaingie katika kunyenyekea, katika kukuabudu,
Warumi 8
24.
katika kukutukuza wewe Jehova.
Warumi 8:24 inasema, kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa
Asante Bwana kwa Bwana, tuokoe Bwana, nafasi yote, hadi tutakapofika tukawe umtangulizie
kikionekana hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani aliyekitarajia kile akionacho?
Amen.
na
Kwa maana tuliokolewa kwa tumaini, lakini kitu kilichotumainiwa kikionekana hakiwi tumaini tena.
Jehova, Mungu, Baba, tunaomba amen.
Kwa maana ni nani atakayekitumia kile akionacho?
Amen. Basi fungua moyo wako tukaangalia sadaka Bwana, tuiachilie Bwana, ambaye amesikia kutoka katika kinywa chako.
Hapo tunafahamu kuwa Mungu atatuokoa katika shida zozote. Tuzidi kumtumainia, kwa maana tumaini lake si la bure.
Sifa zetu Bwana, tunahitaji kuona
Amen.
Pointi ya pili, matumaini katika mateso.
tunaoteseka, ili akaweze ili akaweze kumtolea Mungu, ili akaweze kutenda
Hiyo hiyo Warumi 5 mstari wa 3 hadi 5.
Warumi 5 mstari wa 3 hadi 5 nasema, wala si hivyo tu, ila nafurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishwa.
sawa sawa na
Dhiki huleta saburi, na saburi huzaa matumaini. Matumaini yanakuwa hata katikati ya shida. Mtangulize Yesu kwa mambo yako.
Amen.
Hata unapopitia changamoto gani, usikufe moyo. Useme wewe tu kuja kwa Huyu Mungu wetu ni Mungu wa furaha. Katika shida tunazopitia, Mungu yupo na kukupea na kukujaza moyo na kusema, mpendwa, usikufe moyo, manake mimi ni Mungu wa furaha na amani.
Amen.
Ya tatu, kutuweka karibu na Mungu. Matumaini hutufanya tumtegemee Mungu zaidi kila siku. Unapokuwa na matumaini, unajipa moyo na kusema kuwa Mungu ndiye mtegemezi wangu, maana hakuna kwingine. Juu ukiangalia, ukienda kwa waganga, utaenda utoe sadaka na hakuna kitu itafanyika. Sasa Mungu ndiye mtegemezi wetu na anaweza na ndiye kimbilio letu.
Amen.
Ni silaha dhidi ya kukata tamaa. Waefeso 6:17.
Waefeso 6:17 inasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Ndiyo. Hapo tunapata kuona matumaini hulinda mawazo yetu. Matumaini hukufanya hata usifikirie zile mambo mbaya. Tukapate kufahamu watu waliokuwa na Tumaini kutoka kwa Mungu. Nafsi yangu zidi kumtumainia Mungu. Usikate tamaa licha ya shida zote unazozipitia. Wewe zidi kumtegemea Mungu na ujue kuwa Mungu yupo na anaweza kukufanya lolote utakalo. Amen. Ukapata hapo ndipo mwisho wa neno la leo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi. Nani amejua maana ya matumaini sahihi? Nani amejua maana ya matumaini? Unamtumaini Mungu wakati uko nacho na wakati hauna. Yaani unamtegemea tu Mungu peke yake. Unasema Mungu, wewe ndio tumaini langu. Unajua maana ya tumaini ni nini? Tumaini ya kwamba yani ya kwamba kipo lakini hakipo, lakini unasema kwamba kitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini imechanganyana na imani. Yaani ya kwamba matumaini ni inakuonyesha tu kile kipo, lakini ukifanya kiwepo ni ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani, matumaini itakufanya wewe upate kile ambacho unataka siku ya leo. Haijalishi kitakawia siku ngapi, haijalishi kimeshikiliwa na nani, lakini kwa sababu uko na matumaini ya kwamba hicho kitu kitafanyika, kitakufanyikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wazazi wengi tunakufa matumaini kwa watoto wetu. Kuna kipindi mwanzo, hichi kipindi cha teenagers hiki, unaona watoto wanabadilisha tabia sana. Vile alivyokuwa miaka ya nyuma na sasa vile alivyo, tabia zimebadilika. Unaona kana kwamba kuna mwelekeo ambao sio wa sawa kwa huyu mtoto, kambi anapotea. Lakini kuwa na tumaini ya kwamba huyu mtoto wangu hatapotea. Ni sasa tu ni huu umri, lakini atapita hii stage. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina matumaini na yule Adamu wangu. Nina matumaini ya kwamba atakuwa mtu wa maana. Hata kama naona mambo mengine sivyo vile ambavyo natarajia, lakini nina matumaini ya kwamba atakuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile matumaini ndio inanifanya mimi namuombea, ndio ile matumaini inanifanya mimi nakuja hapa Jumanne kwa maombi. Hiyo matumaini ndio inanifanya kwamba mimi nakuja hapa Alhamisi, kwa sababu najua future ya mtoto wangu iko katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tumpigie makofi nini mwalimu wa pili anapokuja. Huyu anayekuja mahali hapa anaongea Kizungu, hatumiangi Kiswahili. Na sisi watu tusikii Kiswahili, leo tutasikia Kiswahili, tutasikia nini? Kizungu. Kwa hivyo tutayarishe mikono yetu. Tayarisha mikono yako, tayarisha. 1, 2, 3, piga shangwe na vigelegele. Piga shangwe na vigelegele, piga shangwe, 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 shangwe. Shangwe na vigelegele. Amen. Huyu ndio mwalimu wangu wa Kizungu. Huyu ndio aliongea kwa Kizungu kule kwa Rise and Shine.
Praise God. Praise God, church. Don't sit